Mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu naye huyo nishampiga kwanza. Kabaki tu kuongea ongea. Najua hapa sio kafumoka wapi, sio katumwa naye. Mtu ashangaa anaongea atemia maiki mani. Na tujui kama na mwanya au mapengo yale mimi hatuelewi. Mimi sikuficha shanifuataga meneja yake kaongea sio tanda fight fight hivi. Baada akasua akajaza na ujinga huko sio nini Ibra anataka hela nyingi. Sasa wewe unataka vipi? Mimi ndo nampangia promoter ataka kiasi fulani. Sio promoter nipangie mimi kwa sababu mimi pale nilikuwa naingia mimi kama mimi. Kwanza mimi nikupangia mimi nataka kiasi fulani. Sio yule kwa sababu ni mshamba. Anapiga nangi zake za dola 1000, dola 1500, dola 2000. Kwa hiyo labda kana mimi nimetaja hela nyingi.
Muda.
Hiyo ni siri yangu kwa sababu sina hapa kwa sababu wenyewe hata akija pale tu mtu akida milioni 2 wanapanda, milioni 3 wanapanda, milioni 5 wanapanda, yani hadi milioni. Hivi unapiga pale unaenda kupiga mizinga, unapiga miayo, una hela, inafaidika nini? Kwa hiyo sifikiri tu kwamba tu watakuwa wapigane tu wapigane tu, mwisho wa siku pigane pigane tu kama kuku, hamna mpango wote. Surprise kwanza, kwa sababu mimi mpaka naongea na mashabiki zangu. Bondia akija mimi siku hizi huwa napiga kwenye mashabiki zangu.
Yes bana, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 kupitia Galaxi Media. Kwa pamoja tunawatakia heri ya mwaka mpya na muendelee na shughuli zenu kama ambavyo mlivyopanga. Interview ya kwanza kabisa ni ya masumbwi. Leo hii nikiwa nimemtembelea bondia maarufu kwelikweli nchini Ibrahim Class Mawe, mzee wa ndondi. Wapo ulingoni, kila mmoja anaifahamu shughuli yake. Nimekuja mpaka Kimara, nimekuja kumtafuta ndugu yetu tuzungumze mawili matatu, historia ya karia yake ipoje, lakini amewezaje wezaje kumaintain mpaka hivi sasa kwenye chati za mabondia bora, hukosi kumtaja Ibrahim Class Mawe, lakini pia uimara wa mabondia wenzie, namna ambavyo anauzungumzia yeye yupoje, na je tutegemee fight kwa mwaka huu 2026 au la? Nikiwa Kimara na hizi ni ripoti za Galaxi Media, tunakwenda kuzungumza na ndugu yetu na hapa ni nyumbani kwake, nitamgongea tumsikilize, tumemkuta kutaje leo hii, maana hatukumwambia kama bado tutamtembelea bana wenyewe. Kaka Ibra,
Ukoje ndugu?
safi vipi bwana?
Kama kawaida.
Da fresh mtaani nini?
Mambo yanaenda. Unyama mwingi kama kawaida.
Poa bwana, ngoja tuzungumze kidogo. Yes bwana, mtazamaji wa Galaxi Media, hapa ni nyumbani kwa Ibrahim Class Mawe, bondia ambaye shughuli yake kila mmoja anaifahamu anapokuwa ulingoni, na kubwa zaidi ambalo limetuleta hapa ni kuifahamu pia historia yake, namna ambavyo karia yake ameweza kuipambania mpaka wakati huu, lakini pia tutazungumza mawili matatu kwenye changamoto ambazo amezipitia. Nani ambaye alimshawishi mwamba kujiunga na kuamua ngumi iwe miongoni mwa sehemu ya kipato chake na kuendesha maisha katika ardhi ya Tanzania. Ungana nami. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Idris, hakikisha engo zinakuwa vyema kabisa. Yes bana, kama ambavyo nilizungumza na wewe mtazamaji wa Galaxi Media kwamba tumefika nyumbani anakoishi bondia maarufu nchini Ibrahim Class. Ukiweka mawe pale mbele utakuwa umeitisha zaidi. Ndugu yetu tunakuja kupiga naye story kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya masumbwi bwana. Uelewa wake ni mkubwa sana, lakini pia kumbuka ndiye bondia ambaye yupo kwenye chati pia kwa hivi sasa. Kaka Ibrahim, uko poa?
Ya, niko poa, nashukuru Mungu niko fresh kabisa.
Uko vizuri?
Ya, uhakika.
Naona nyumbani utulivu mkubwa sana.
Na hapa kibosi, si unajua eh? Mimi ni bondia ambao katika naishi kila mtu na yaani mimi ni bondia ambao katika watu ambao wanaishi kwao. Mimi sio bondia ambao sometimes ikifika mwisho wa mwezi anaanza kufikiria au si mwenye nyumba atakuwa anadai nini, yani unakuwa unapata pressure, na mimi sina pressure.
Anza kufikiria nini? Na ndinga limekaa pale.
Kibosi, haya ndio maisha yangu yani. Unajua eh? Ya, mimi si edit maisha, mimi maisha yangu naisha minyuka hivi za moja kwa moja.
Mimi bana nimependa hapa kwako ufugaji ya kuku, nimeona napenda sana hii.
Ya, nafuga kwa sababu hata nikiwa na fight na kwa muda wote yani mimi kwanza nyama silagi nyama. Kwa hiyo mimi nakula kuku, samaki, pweza. Kwa hiyo mimi hata nikiwa na fight kwa na kamata tu kuku hapa na kuchinja, nataka leo ni nini najijamulia mwenyewe. Ya.
Na wewe kuku unamaliza ngapi?
Kuku mimi namaliza kuku kwa sababu kwangu mimi nafuga mimi ni wakubwa sana, ni kubwa. Kuku na kilo karibia kilo 9. Kwa hiyo kuku nakuwa nakula mla mara mbili, asubuhi na jioni nishamaliza.
Kuku mmoja kwa hiyo kwa siku na mkate.
Na mkate wote tunamaliza.
Asubuhi.
Asubuhi na jioni nishamaliza.
Na hii inatokana na mazoezi unayofanya pia.
Ya, sababu kufanya mazoezi sana lazima kidogo usikie njaa sana afu ule sana. Kwa sababu hata usiposhiba sana sometimes unaweza ukaamka usiku akakusikia njaa inauma sana, kwa lazima tena uamke ule. Kwa hiyo inabidi ule ukishakula na ukishapumzika inabidi ule ushibe fresh, upate muda wa kupumzika na kila kitu kinaenda vizuri.
Ni chakula ambacho kinautengeneza mwili wako mara baada labda ya kwenda mazoezini ukarudi.
Vyakula mimi nakula vingi, mimi nakula tofauti na mabondia na kula bondia wengine. Ila siwezi kusema hapa kwa sababu ni siri. Ila kama siku mtu bondia atanitafuta ataka niambie madini nitampa madini, lakini kwa sasa hivi kuna vyakula yangu baadhi na vyakula.
Ndio.
Sema kuku sana, samaki, pweza, ngisi nakula sana.
Lakini kuku ni sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeshajiwekea hivyo yani. Kwa sababu mabondia wengine unaweza kuwa na mechi lakini mwisho wa siku mshanga mtu Baada ya asubuhi kutoka mazoezini anaenda kunywa kahawa na kashata, napumzika, labda akaagiza miogo na chai kala. Jioni tena atakuingia mazoezini. Kwa hiyo lazima hapo yani usigeni kitu chochote mwilini, lazima utakuwa yani wewe mtu umekomaa tu, muda umekomaa, yani muda wote mwili umekakamaa. Lazima ule vitu vidogo ambavyo kidogo vina protini na ambavyo vina virutubisho vya mwili. Lazima kidogo wewe uwe mjanja mjanja.
Na haya masuala ya ngumi haya bwana, yamekaa ni mchezo fulani hivi ambao sawa mnapata pesa lakini unatisha. Kwa upande wa mke wako unapopanda ulingoni, huwaga anakuwa na hali gani? Anakuambiaga vitu gani?
Ah, kawaida kwa sababu kashazoea. Si unajua sometimes ya ulingoni na kwa mtu yani kashazoea kwa yeye. Yani hamna pressure yote. Sometimes pressure anakuwa nayo lakini hata akiwa nayo lakini sometimes anakuwa mimi namba.
Mara ya kwanza kipindi ndo anaanza kukuzoea kwenye hiyo hali, alikuwa haimuii vigumu?
Hapana. Kwa sababu mwenyewe mtu wa michezo, kwa hiyo yani sio egemezi ya.
Kwamba kwa hata mke wako mwenyewe yuko vizuri.
Ya, yuko vizuri. Fanya mazoezi kama kawaida.
Hili swala la boxing ulianza ukiwa wapi?
Ah, so boxing mimi nilianzia kwamba nilikuwa hapa hapa.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam nilianzia nikiwa hapa nikiwa Kariakoo. Ambao nilikuwa niko na Master Chaku Master, na Juma Mponda ambaye ni Baba Salim, ambaye ndio mablaza ambao alinishika mkono katika boxing. Na akanipeleka kwa Master Kinyogoli, nilikuwa mdogo tu. Kwa Master Kinyogoli ndo nikaanzia ngumi hapo ndio mpaka leo. Mimi kocha wangu sijawahi kuhama hata siku moja.
Ah, upo huyo huyo.
Naweza kuwa labda na sehemu na kufanya mazoezi tu sehemu nyingine, lakini kabisa nyumbani kule ni kama kuku, tunaenda kutembea polini kote, kisha muda kurudi bandani.
Ndio Master Kinyogoli ndio ulianza naye.
Huyu nilianza. Kuna kocha mmoja anaitwa Babtula. Kuna kocha mmoja Babtula ambaye nilianzaga naye, ambaye nilikuwa naye ndio baadaye nilifanya kama miezi mbili mitatu, nikaenda kwa Master Kinyogoli. Master Kinyogoli kufika pale nikahamia mpaka leo.
Ni mwenyeji wa huku Dar es Salaam?
Nani?
Wewe.
Mimi ya mwenyeji ya.
Kwamba umezaliwa huku huku?
No, nimezaliwa Iringa. Nikaenda kukulia Tanga. Tena nikarudi Dar es Salaam.
Tanga kumbe umefika.
Tanga mimi kule kwetu kabisa Tanga ni. Mamangu mimi kafariki tulimzika Tanga kule kule, kwa hiyo maisha yangu ni Tanga, babu zangu wako Tanga, mama zangu wakubwa wako Tanga, babu zangu wadogo wako Tanga, mimi niko kule Tanga. Na mimi nilikuwa naishi Laskazoni pale kwa kwenye jeshini kule. Ambaye Babu mkubwa alikuwa ni mwanajeshi kule Laskazoni.
Ah, ndio. Kumbe Mwakinyo ndugu yako.
Alikuwa ni mshikaji tu kipindi hicho, zilipendwa. Yeah.
Sawa bwana Ibrahim, mimi nataka tuanzie hapa. Support kwa upande wa career yako ambayo unaifanya. Mara ya kwanza uliipata kwa nani akakuaminisha kwamba unaweza kufanya vitu vikubwa na mpaka leo hii ukashikilia hicho kitu?
Support ilianza kwa mablaza, alikuwa na wawili, nilikuwa na Master Chaku Master ambaye ni blaza ambaye yuko Kariakoo pale, na Baba Salim Mponda ambaye alikuwa ndio niko naye pamoja, ambaye ndio alinishawishi, wakanishika mkono na kila kitu kikaenda sawa. Wanishika kwa sababu wananipeleka mazoezini kwa Master Kinyogoli, wanipeleka kwa nini wanahangaika ni madi tu, kwa sababu mimi nina kitu ambacho nakipenda, kwa sababu wao wanafanya mazoezi. Kwa mazoezi mimi naenda kufanya mazoezi kwenye kufanya wao pale kwa nilikuwa mdogo.
Kuna mgeni huko amekuja.
Ilikuwa iko hivyo.
Sawa bana, tuendelee na hili swala la mabondia kuonekana kwamba hii ulikuwa ni mchezo wa kihuni. Nataka kufahamu kizazi chenu mmewezaje kuondoa hii hali, kwa sababu nakumbuka kipindi cha kina Thomas hicho, kina Rashid Matumla, kulikuwa kuna hiyo skendo mpaka wengine wanatokea wanauawa na wahuni mtaani. Nyie mliwezaje mpaka mka maintain kuondoa hicho kitu mpaka sasa hivi naona ni mchezo ambao unaungwa mkono na watu wengi, hata watu wakubwa kwenye ardhi ya Tanzania wanaunga mkono moja kwa moja?
Zamani kule mchezo wa ngumi ulikuwa mchezo wa kiuni, ni mchezo wa masela, mchezo ulikuwa ni mchezo wa wauni wa masela. Sorry. Ambao ulikuwa yani hata kipindi kile mimi niko kwenye ngumi, niko kwenye amateur. Kuna usela unakuwa mwingi sometimes kwenye ngumi pale mtu imeisha ngumi, mtu akitoka nje, mtu kapigwa kitasa kalala kachukuliwa, yani kwa ni okota okota mtu akitoka hapo kwenye ngumi yani. Lakini mwisho wa siku Mungu naye sikasikia ukaona, ama Mungu Mwenyezi Mungu akasikia na dua letu na vile vile kwamba tuko tunaomba sana ngumi ifike kiasi hiki. Lakini yote tunashukuru sana Azam. Azam tunakuja kuionyesha ngumi. Ndio watu wamekuja kufanya watu ngumi waipende kwa sababu vitu vimeenda kwenye kuonekana, kwa sababu mtu bondia sasa hivi uko ushaonekana ushapanda Azam, afu uende kwa mkaba mtu pale watasema bwana yule alicheza juzi Azam sio nani nani, lazima atajulikana.
Ndiyo.
Kwa kidogo lazima na vile pia kwenye malipo. Tutalipwa vizuri sasa hivi ngumi. Maana inafanya hata watu wengi sometimes walishachaga ngumi zamani. Ilifanya Azam alipokuja kwa kafanya watu wengi sana warudi katika mchezo wa boxing, wakarudi kwenye ngumi. Unajua kumbe bwana kuna kujipatia kipato, kuna riziki kwenye ngumi, kumbe ni kazi. Kwa watu wengi sasa wamekomaa kwenye ngumi kwa sababu jua ngumi ni kazi na vutia Azam mguu Ndio kabisa umemaliza kila kitu. Ya, hakuna mtu yote ambaye sio kaipeperusha ngumi kafanya nini kafanya nini, ni Azam pekee yake ndio amerudisha ngumi. Tumefanya utoto watu tunapiga magamu jigambo, tunagambiana kwenye mitandao, tunafanya nini. Yote kabisa yote ubavu kutoka kwa Azam. Ukiondoka Azam hapo mimi sababu ndani utakufa njaa sana kwa hajajipanga.
Sawa bana, nakumbuka kitu kama mwaka 2024 hivi, kama sio 24, huu 25 ambao umekwisha mwanzoni, kuna bondia aliuawa ulingoni. Wengi kwenye comment niliona wakihusisha kwamba mabondia wa Tanzania wanafanya mazoezi lakini ulevi umekuwa mkubwa sana. Kwako wewe ulevi, lakini pia kwa upande wa mabondia wenzio ambao mara kadhaa mnakuwa mnakutana, hili lipoje?
Ukisema mtu kafa ulingoni kwa sababu ya ulevi inakuwa ni uongo, kwa sababu kila mtu akiingia ulingoni pale anakuwa anaingia yuko vizuri. Kama ulevi labda alikuwa anakunywa labda kabla hajacheza mechi labda huko labda wiki za nyuma hizo kuingia ulingoni, lakini hicho masuala ya kufa ni masuala ya Mwenyezi Mungu tu. Huwezi kusema mtu kafa kwa sababu kupiga ngumi kufanya nini, kisa mtu kifo chake kaandikiwa atafia sehemu fulani. Kwa hiyo swala hilo la ulevi kweli wapo tu watu walevi, mabondia walevi na bondia walevi wengi sometimes wakiwa na fight huwa pombe wanaweka pembeni kwanza, wanafanya mazoezi, mwisho wa siku wanaingia ulingoni. Au wanaingia sio ulingoni wameelewa hiyo, sijajua basi sijawahi kumuona mtu kama huyo. Lakini sometimes watu wanaongea mengi, lakini mwisho wa siku ndio
Au pengine watu wanazungumzia, unakuta unakwenda kufanya mazoezi then baadaye unakwenda tena unapiga mitungi, kwamba inaathiri pia afya zenu, mnashindwa kuhimili ring zile.
Wapo bondia basi sometimes wanaenda mwilini jioni wanaenda kwenye pombe, lakini sio kipindi hicho sana kwa sana kuwa hana fight. Kwa hiyo labda sometimes lazima mtu haki ya mtu aburudike anavyotaka mwenyewe, kwa sababu haya maisha ya kunywa pombe sio kwamba imekuwa kama bangi, sio kama dawa kulevya mtu aje kujificha ficha, mtu anakunywa. Lakini hapo mabondia hivyo wengine wanajificha ficha, wapo tu hapa. Wapo na wajua wengi tu wanajificha ficha, wanakunywa pombe kikutana naye, ah, pombe sinywi bwana, sinywi, anajua poa. Lakini anajificha mwenyewe, sio kwamba anamficha mtu.
Ndio.
Yaani kama anatoa hela mfuko wako anaweka mfuko wako, lakini Anajibia mwenyewe.
Unajibia mwenyewe.
Kwa hiyo naambia tu mabondia kwamba tuwe kama tunataka kweli, tunataka tuna lengo fulani, lazima tufocus na kile kitu. Tuachane na mambo mengine yote, lakini tufocus na ile lengo ambalo umeliota, ambao ndoto yako ushaipanga, unaifikiria muda wote, na imani Mwenyezi Mungu yupo na tuombe Mungu na itakuwa sawa kama unavyotaka mwenyewe.
Kuna siku labda ulishawahi kupitia challenge aidha ukiwa ulingoni au hata haupo ulingoni kwenye real life yako ukawazaga kuachana kabisa na masuala ya masomo?
Wazo liliingiaga zamani sana kipindi hicho naanza ngumi. Kwa sababu nilikuwa nacheza ngumi. Lakini mwisho wa siku nilikuwa na kama ngumi zinanicheleweshea muda tu, ambao nilikuwa tuko kundi wengi, tulikuwa na kina Mashumari Mirundi, watu wengi wa kundi tulikuwa tuko pamoja. Tulikuwa tunafanya mazoezi na mwisho wa siku wenzangu wote wakakata tamaa. Wakaachaga kina Mashumari Mirundi fulani walikuwa wameshaacha ngumi. Lakini mwisho wa siku tena wakakaa, sorry. Wale wakaa baadaye tena wakarudi kwenye ngumi, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni mimi mwenyewe nitaka nikata tamaa, mwisho wa siku Master Kinyogoli. So mimi nilikuwa ni DJ mkubwa tu. Nilikuwa napiga DJ.
Kwamba ulikuwa DJ mzuri kabisa.
Ya, sana.
Ngoja kwanza basi Ibrah. DJ kwa maana ya kwamba club watu wanaruka ngoma walali.
Yaani mwanzo mwisho nilikuwa napiga muziki sana na unajua sasa hivi sio kama zamani, sisi tulikuwa tunapiga ngoma ile tunatumia baadhi ya CD zile. Natoka. Ya, kwa hiyo tunatumia CD zile, so kama DJ sasa hivi mtu anatia flash tuna scratch hapo na nini hapana. Ya, kwa hiyo nilikuwa DJ nilikuwa napiga muziki, kwa hiyo nikaachaga kweli mazoezi kama mwezi, Master Kinyogoli akanifuata pale vile kule Kariakoo, kwa sababu mimi vile ni DJ vile pale nilikuwa ni fundi wa music, natengeneza speaker hizi, speaker za band hizi natengeneza fresh na suka na fresh na kitu kinakuwa poa. Kwa hiyo nilikuwa nimejikita sana kwenye upande huo. Master akanifuata pale kazini kwangu akaniambia, naye naomba urudi hata kama ukiwa na muda hata lisali moja tu unakuja pale Amana pale uje utrain kidogo afu uendelee kwenye mambo yako ya DJ, kwa sababu asubuhi mchana nilikuwa naenda natengeneza speaker hizi. Speaker nyingi natengeneza hizi FM Academy hizi nani hapo mtaalamu nilikuwa natengeneza sana speaker hizi. Jioni afu uje kufanya kidogo mazoezi, kutoka hapo kwenda mambo mengine. Ya, kwa hiyo nikawa nafanya hivyo kweli, namfuata master.
Ndio.
Asubuhi naenda, jioni ikifika mida saa ngapi, saa 9, saa 9 9, saa 8 8 naenda kufanya mazoezi, kutoka hapo naingia kwenye kupiga muziki. Yeah.
Faraja yako ya kwanza unaipataga wapi ikitokea umepigwa umepoteza pambano, aidha kwa KO unataabika ulingoni, faraja yako kwanza unaipataga wapi ukishuka ulingoni?
Faraja yangu kwa sasa, kwa kwanza kabisa huwa naipata kwa familia yangu. Yeah, ambayo nakuwa naipata faraja hiyo kwa sababu najua kabisa kishamaliza kupigana lazima nirudi nyumbani. Yeah, nyumbani napata faraja nzuri kubwa. Yeah.
Sawa bwana, hapo hapo kuna ngumi gani unaikumbuka labda ulingoni ushai kuipokea ukaja kusema huyu mpinzani bwana ni mgumu sana, ni pambano gani hilo ulicheza na ilikuwa ni wapi?
Pambano ambalo nilikuta ngumi kali kwa pambano la Mexico ambalo nilipiga KO.
Na pambano moja la mchina nilicheza mwisho mwisho hili ambayo mechi ni ngumu sana, lakini kwa sababu naamini mazoezi yangu na uongozi wangu unisimamia katika training, lakini niliibuka kidedea. Ya, kwa sababu ni mabondia ambao wako fit, wako kwa wazuri, ambao wana target na kipiga na kwa kabisa mimi anapiga sehemu fulani. Lakini bila akili nyingi sometimes mapambano mawili mimi ningepoteza. Lakini nakushukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko fit yani. Na asili yangu ya mazoezi mimi nafanya kwa sababu nafanya yani nikiwa na mechi nafanya kila style ya mazoezi na kila style ya bondia atakayokuja. Jinsi anavyokuja mimi nitakumpokea hivyo kwa sababu najua kabisa hapa bondia sometimes unaweza kuwa anakuangalia kwenye mtandao na kuangalia jinsi style yako, style ya unayocheza, mwisho siku anaifanyia mazoezi. Sasa akishaifanya mazoezi kule akija kuta mimi nishabadilika tofauti na vile nafikiria.
Nakutana kitu kingine.
Kitu kingine yao.
Sawa, umetizama juzi kati hapa tarehe 31 kugeuka mwaka. Kulikuwa kuna ndondi za Mafia Boxing. Tumeona mabondia wengi walipanda ulingoni. Ushindani uliuonaje? Ni mabondia wale wale kwa maana ya vihande ama tuseme wachovu waliletwa wale wale ama ushindani uliona umebadilika?
Mabondia walibadilika, mabondia wengi sema mimi kwa sababu mimi sijaenda kwenye ngumi, sijaenda, sikuenda. Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana kwa sababu sijaenda kabisa hata kuiangalia ngumi.
Hukutizama kabisa.
Mimi sijaenda ya kwenye safari ya.
Kuna hili swala la umri kwa maana ya kwamba wengine wanasema kwamba kuna baadhi ya mabondia wanapigana mabondia wachovu. Umri umeenda sana, then anakuja anapigana. Hii ina mata vipi kwenye masuala ya umri? Inabidi mabondia labda wapishane umri kiasi gani tuseme kwamba huyu ni saizi yako?
Umri hapangiwi mtu. Yaani kama wewe ni mwanamichezo hata kusema nataka kupiga mpaka miaka 50 unapigana, yani wewe tu mradi uangalie tu. Ila tu uangalie tu mwa sometimes ujue ukishakuwa mtu mzima sana unaweza ukapigwa ngumi ikawa ina madhara zaidi kuliko na ukipigwa ngumi ukiwa kijana. Sometimes ushakuwa mtu mzima, kwa hiyo kuna vitu vingi mwilini vinakataa, unajua?
Nilikutana bana na comment zako. Kuna mwamba aliwahi alinipa ufafanuzi kuhusiana na pambano lako na si nani anaitwa Simpie Viteka, unamkumbuka yule Msauzi?
Namkumbuka.
Raundi kama ya 7 hivi alidolola, si ndivyo? Lakini wakasema huyu bondia alipishana umri mrefu sana na Champions Ibrahim Class. Lakini ili yeye watu hatukuzungumza tukampa shout out, lakini kwa wengine anazungumza kwamba bondia huyu umri mkubwa.
Bondia yupi yani? Hiyo Simpie Viteka. Ndio kwamba ngumi hazina umri, ngumi unacheza vitu unavyotaka wewe. Mradi tu kwamba kujiprotect mwenyewe na uchezaji wako. Kwa sababu kuna wengine, ngoja nikwambie kitu kimoja, kwa sababu kuna wengine anaweza akawa ana umri mkubwa. Lakini katika ujana wake labda katika mambo yake anafanya mchezo. Anakuwa ni sio mtu wa starehe, yani mtu anastiki na mazoezi tu anajiweka fit. Sio kama vile ukimwangalia Bongani. Bongani kuja hapa, Bongani ni bondia ambaye ni mkongwe sana. Miaka karibia 40 na.
Yes.
Lakini ukiangalia yuko fit, yani kama mtu mdogo.
Hakika.
Kwa hiyo ngumi zinataka mwenyewe ufanye mazoezi, ujilinde, uepuke na anasa, uepuke na vitu vya ajabu ajabu ambavyo havina mpango, wewe potezea. Focus na mazoezi, kula vizuri, pumzika. Yaani utakuwa fit hata kama ukiwa na miaka 50. Yeah, kwa hiyo vitu vingine sometimes watu wengi mabondia wengi sometimes wanakuwa ikifika sio miaka 40 miaka ngapi wanakuwa washapotea, yani washaisha. Hawana issue. Wengine washakuwa sababu ya labda mipombe, starehe, yani kuto kuzingatia mazoezi, yani vitu vingi ambavyo vinakuwa cost unakuwa hivyo. Yeah, ni wewe mwenyewe tu yani kwamba unavyotaka kuishi. Unataka niishi kistaili hii utakuwa hivyo hivyo. Unataka mimi nipigane kihivi utakuwa hivyo hivyo. Yaani unavyojipeleka wewe na ndivyo maisha ndio jinsi yanavyokupokea.
Ukiambiwa upewe dakika moja ya kumzungumzia Nasibu Ramadhani, unaweza kusema ni bondia wa namna gani? Nakumbuka miongoni mwa fight yako ambayo watu pia walizungumza sana wakisema kwamba Ibra Class bwana hii alichemka, lakini ndio hivyo tu ikatolewa sare.
Huyo mimi siwezi kumzungumzia kwa sababu naye huyo nishampiga kwanza. Nishampiga. Lakini ujue watu wengine sometimes mtu ukishampiga kwa anakataa hajapigwa hajapigwa, huyo tunasema kupigana naye kwa sababu anakuwa ni mtu ambaye kabaki tu kuongea ongea. Najua hapa sio kafumwa hapo, sio katumwa naye. Kaja kaongea ongea na alafu mani kasima kazima kwa meneja yake maani kaza kavaa mani hataji mtoa hajamkaa. Mtu ashangaa anaongea atemia mic mani. Na tujui kama na mwanya au mapengo yale mimi hatuelewi.
Ndio.
Anaongea ongea sijui alikataa. Unajua ngoja kwambie kitu. Unajua watu wengine hawajui. Mchezo wa ngumi ni biashara. Lazima utake hela unaotaka wewe upigane. Mimi sikuficha, shanifuataga meneja yake kaongea sio tanda fight fight hivi. Baadaye akasua akajaza na ujinga huko sijui nini Ibra anataka hela nyingi. Sasa unataka nitakia vipi? Mimi ndo nampangia promoter atake kiasi fulani. Sio promoter nipangie mimi kwa sababu mimi pale nilikuwa naingia mimi kama mimi. Kwanza mimi nikupangia mimi nataka kiasi fulani.
Ndio.
Kama mimi siriziki na hela unanipa, siwezi kupigana, nipigane kufurahisha wewe na familia yako. Umeona?
Kweli.
Kwa siwezi kupigana mimi nikafurahisha wewe na familia yako, nipigane sio nifanye nini. Nataka hela nataka mimi. Mimi ndo napanga hela, mimi ndo bosi wenu. Wewe promoter mimi ndo bosi wako vile vile. Bila mimi huwezi kupata hela.
Hakika.
Kwa hiyo lazima mimi nipigane hela ambayo nataka mimi, sio kwamba hela unataka wewe. Na kusema sio nataka hela nyingi ambayo ya sio yule kwa sababu ni mshamba. Anapiga hela zake za dola 1000, dola 1500, dola 2000. Kwa hiyo labda kana mimi nimetaja hela nyingi. Kwa hiyo mimi ni kawaida sana sio kupata kumiliki.
Kwani ulingoni Ibra anapanda kwa kiasi gani? Au inategemea na muda?
Na mimi hiyo ni siri yangu, sababu si hapa kwa sababu wenyewe hata akija pale tu mtu ana milioni 2 wanapanda, milioni 3 wanapanda, milioni 5 wanapanda. Yani Sasa ni kama
Kwani kuna bondia unapanda milioni 2?
Hadi milioni. Sasa ndio level zao za kupiga milioni, milioni na nusu ndio level zao za kupiga. Alafu wanaongea miti na mimi tajira nyingi wakati wanajua kabisa mchezo wa ngumi ni biashara, afu vile ni mchezo wa ngumi huwezi kupigana tu kama wote wafurahishe si mashabiki. Mchezo wa kufurahisha mashabiki ushaisha sasa hivi na wakati. Sasa hivi mtu upigana tafute hela, maisha mengine. So baadaye mwisho siku unafika umri fulani.
Ibrahim Class namba 1.
Mimi namba 1. Namba 2 sasa mwanangu Saidi Chino naye yumo.
Saidi.
Saidi Chino ya. Saidi Chino yupo. Na namba 3 naweza kumuita Mfaume Mfaume.
Mfaume.
Yupo. Namba 4 naweza kumweka Juma Choki. Namba 5 naweza kumweka mwanangu Twaha Kiduku.
Twaha Kiduku. Ah, kaka. Kuna gap hapo naona.
Gap ndio hao list yangu hiyo, umesema watano, list yangu hiyo.
Ni sawa ni list yako lakini Ibra Class Sawa.
Labda naweza nikaongeza hata mmoja. Sita.
Sawa.
Naweza kumweka Fadhili Majia.
Fadhili Majia.
Yeah.
Nikwambia ongeze mwingine.
Ah, mwingine Richard Mtangi.
Sawa, Ibra tuzungumzie pia hili. Mwaka ndio umeanza, leo ni mwezi wa pili huu. Naamini mwezi wa kwanza. Napeleka siku mbele. Ni mwezi wa kwanza mapema kabisa, tarehe 2. Watu wanahitaji pia kusikia. Nilikuwa nafuatilia mimi baadhi ya comment, watu wakikwambia kwamba Ibra unamsema mwenzio. Mbona wewe hatuambii unapigana lini? Tunataka na wewe upande tukuone, ukitotea mabondia wagumu ukiwapasua tuone unapanda lini? Kama ni swali hivi nimeamua sasa kulipokea kwenye comment nikuletee na wewe.
Mimi kwenye ulingo nitapanda mwaka kwa sababu nilishaambia watu kwamba watulie, mwaka ubadilike, nitapanda. Afu nao watajua. Ya, kwa hiyo ni kitu ambacho nachoambia mashabiki kwamba hata hivi karibuni nitaambia tu lini fight yangu ipo na kila kitu kitakuwa vizuri. Na kila mtu atajua, na mimi waandishi pia mtajua. Na nitawaita wenyewe, mtakuja kukaa, mtasema bwana, nitawatangazia. Yeah.
Na unategemea kupigana na mtu kutoka maeneo gani?
Na surprise kwanza, kwa sababu mimi mpaka naongea na mashabiki zangu. Bondia akija mimi siku hizi huwa napiga kwenye mashabiki zangu. Wanachagua wanangu wa Tabata, wanangu wa Lado, kwa hiyo nasema bwana Ibra tunataka huyu hapa. Na pia kwenye group, kwa sababu na group langu kabisa. Na bwana bondia tumempata huyu hapa na huyu, kwa nini mashabiki tucheze na yupi? Yeah. Sasa kwa bwana hapa na wote wagumu na penye chagueni yote, kama mgumu mfanyie mchagueni yote mleteni tuweke, lakini ubaoni hapa.
Kuna yule mwamba bwana jina lake lina shinda kweli kulitamka. Juzi kapiga akashinda. Raundi ziliisha lakini kashinda, lakini aliwahi kumpiga pia Twaha Kiduku. Mambo yakawa mengi. Asemel, yes, huyo Msauzi yule. Vipi yule? Niliona pia comment watu wakikushangizia wewe na sijajua ni kwa nini wanataka hivyo.
Sometimes wanashikiza mimi, lakini sometimes ukiangalia sema watu ndio kutokujua. Kwa sababu ngumi zetu tunaenda kwa nini? Kwa viwango na kwa nini? Kwa weight.
Uzito,
kwa uzito, kwa kilo yangu mimi na watu wangu ambao napigana nao. Ila labda nipige, labda nimpandie. Kwa sababu hata commission yetu ya ngumi huwezi kusema eti kwamba mtu umpandie uzito afu zikilo hujafika wakaruhusu. Kuna sheria za ngumi. Kwa hiyo huwezi kuruhusu mtu kama kilo tofauti kupiga naye. Labda umpandie au mshuke mkutane katikati.
Yule kwenye heavyweight.
No, yule 75 siku ngapi huko?
ama ni
Middle kwa hiyo.
Yupo kwenye middle. Na wewe unapiganaga uzito wa
Mimi super feather.
Super feather.
Kilo 58.
Bwana sawa, tumezungumza mengi, lakini kuna hili pia nikisema tusizungumze ni kama vile tutawakosea mashabiki zetu. Sawa, kuna mmoja alinitumia bwana, aliniambia bwana usisahau kumuuliza Champions hili swali. Vipi kuhusu wasanii? Nimeona juzi pia bwana kuna namna ambavyo uliwajibu na wenyewe wakaja juu kweli kweli yani. Akiwemo pia ndugu yetu Kusa. Unajua Kusa naye anatokea Tanga, yule ni umboi wangu. Alizungumza pia kwake kuhusiana na wewe mara baada ya kutoa kauli kwamba wasanii wana fake maisha, sio kwamba wana pesa kweli, lakini mabondia ndio asilimia kubwa wana pesa za kutosha.
Ya kweli nimeona comment yake, ya comment pale mwenyewe anachocomment alichokijua mwenyewe, lakini mwisho wa siku nikasema tu kwamba yani wanamuziki na sisi yani wasitufuate hata njia yetu, njia mbili tofauti yani. Yeah. Kwa sababu wao kweli wanafua na fake maisha, mwisho wa siku sema bondia tuna maisha yetu yanaonekana live, yani kwa live ni bwana. Tupigana, tufanya nini? Hata yani hata vilipo tunapolipwa sisi. Wanamuziki tofauti.
Show yake na wewe ukipanda ulingoni tofauti.
Tofauti, yani tofauti hata mara 100. Umeona? Kwa hiyo vitu vingine wasiviingilie afu wasivyovijua. Na sometimes mtu anapenda comment mtu ambaye anajua ngumi. Mtu anajua ngumi kwamba akicomment pale job sawa comment, anaweza comment kimchezo yani. Bwana hivi na ile, lakini mtu mwingine ana comment tu kwa kurupuka kutoka usingizini huko sijui kanywa nini. Yani kashakuta hajasoma kitu endelee, hajasikiza kitu, yani anaongea ongea tu mali tu kwamba kwa ushabiki au labda kwa mwenyewe anavyojisikia kuongea anaongea. Umeona? Kwa mimi siwezi kumshangaa sana.
Kwa hiyo mimi naongelea tu kwa sababu labda alichoongea kijui au labda alichokifikiria pale akijui. Kwa sababu mchezo wa ngumi usifikiri tu labda kwa sababu labda mtu labda anapiga vipi anapiga vipi. Mimi sasa na watu kibao wenye nguvu ambao wana nguvu, lakini kawapunguza mshingo wakaonekana wana nguvu. Na mwisho siku labda yani mchezo wa ngumi ni akili. Na sio kukurupuka, sio kufanya nini, yani sio nini. Unaweza kukurupuka pumzi ukawa huna, kukurupuka kumbe akili hauna. Kwa hivyo vitu lazima uwe navyo, lazima uvijue katika mchezo wa ngumi. Kwa hiyo lazima mtu kidogo yani ujue unachokiongea kitu gani. Na ndio comment pale, comment kitu unachokijua. Sasa ile comment kakurupuka tu mwenyewe, yani kaongea tu anajisikia mwenyewe. Vitu ambavyo havijui, kwani kwa ushabiki wake labda kwa watu wake ambao wanashabikia na kwa vitu hivyo. Kwa ndio hivyo.
Sawa bwana, nimemaliza lakini nataka kufahamu Ibrah anashabikia timu gani Tanzania hii? Kwamba unajua Tanzania kuna hizi timu zetu kubwa, Simba, Yanga, labda na Azam na wenyewe wanakuja kidogo, Singida. Kwa upande wa Ibrah ni timu gani?
Mimi timu yangu bwana, unasemaga timu ambayo itakayoshinda ndio timu yangu mimi. Timu itakayoshinda ndio timu yangu mimi kwa sababu napendaga ushindi siku zote.
Sio kwamba unakwepa mashabiki.
Ah, sio mashabiki. Mimi timu itakayoshinda ndio niko nayo hiyo hiyo. Ndio maana kwa kwenye page yangu nishapostigi Simba, nishapostigi Yanga. Yeah, kwa hiyo timu itakayoshinda mimi ndio niko huko kwa sababu sasa hivi sina timu kama nina timu moja bana. Bado sijachagua timu sahihi ambayo ya kuwa mimi nipo. Yeah. Kishinda Azam nipo, kishinda Yanga nipo, kishinda Simba nipo. Mimi huko kwani kisiku umeshinda Simba? Ndio mimi Simba.
Diamond Alikiba.
Nani?
Wewe. Kwa upande wa wasanii.
Wasanii mimi wote tu, wote. Wote kwa sababu
Kwa hiyo hapo hutochagua sehemu kwa maana hiyo.
Ah, yani wote ni siwezi kusema chague nani kwa sababu wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi wote nipo. Yeah.
Sawa, tumalize na swali la mwisho kabisa. Ni tukio gani mwaka uliopita ambalo lilitokea? Moja lilikufurahisha lakini moja lilikukwaza sana ambalo lipo kama memory kwa mwaka 2025?
Ile mimi ambalo halikunifurahisha. Ile la Azam kushtakiwa kwamba TC imefanya nini Azam ile jamaa ya kushtakia Azam. Kwa hiyo kitu ambacho kiliniuma ndio hicho kwamba mchezo wa ngumi stop.
Mpaka Azam akastop pale ndio.
Kuonesha ngumi. Hiyo ni kitu ambacho kiliniumiza kichwa sana kwa sababu najua kabisa Azam sisi ndio wanatulea. Azam sisi ndio baba zetu, ndio mama zetu, ndio bibi zetu, ndio wajomba zetu, ndio kila kitu katika mchezo wa boxing. Na Azam wakisema akiondoka, basi wabondia wengi sana utakuta wale mashabiki kupiga debe humo, wanaita nini, yani wengine mashabiki kukaba.
Wanakaba wengine.
Yani wizi ungerudi tena kwa fujo sana kwa sababu bondia wengi waliopo hawana kazi. Kwa hiyo wanategemea ngumi ndio wapate kipato kupitia hapa. Kwa hiyo Azam naye alikuja pale kama kuja kutusaidia. Azam sio kwamba anapata kitu chochote kwetu sisi, Bakhresa. Imagine tukaja kutusaidia mchezo wa ngumi uonekane kama wenzetu Ulaya. Na ukiangalia pia Afrika nzima, yani hakuna watu ambao wanasimama kama Azam. Kwa sababu Azam ndio kila kitu. Na hata Afrika zetu kwenye South Africa wapi, lakini hawajatufikia ni kwenye ngumi sasa hivi. Yaani Afrika nzima hawatufikii katika mchezo wa ngumi. Sasa mpaka kwa sasa wa Filipino, wa nani, wa Thailand, wa nini, wa China, wa Hindi wanakuja kucheza ngumi hapa Tanzania.
Sawa, na kwa upande ambao nimekufurahisha, hilo lilikukwaza zaidi. Lilikufurahisha?
Ilinifurahisha vile pia kwamba urudi wa Azam kwamba kesi tumeshinda Azam, kurudi kupigana ngumi na bondia. Yeah.
Yaani hapo kwa kifupi umetoa shout out moja kwa moja kwa Azam.
Moja kwa moja Azam, ni kitu sekta wanashika Azam peke yao.
Zungumza basi neno moja kwa Azam. Maana nimeona hapo umewapa sharo za kutosha sana.
Nachosema tu kwamba Azam tunawapenda sana na vile tunaambia pia nani baba yetu Bakhresa. Yaani wafanya kazi leo nao wako poa sana. Yaani Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, awaongezee. Na kama mzee wetu Bakhresa kama kuna mishahara kidogo unaweza kuongezea mwaka 2026 hii.
Ndio.
Waongezee kidogo mishahara kidogo kwa sababu tunafanya kazi vizuri sana. Sidhani kama kuna comment mbaya yote ambayo wafanyakazi wa Azam wanafanya vibaya. Sekta imenyoka na viongozi wa Azam pia tunawapa sauti sana. Wamenyoka, kwa kina Christina, kina Filipo, wote mablaza wote ambao kwa Azam pale viongozi wetu yani wamenyoka sana. Tunaomba Mungu tu awazidishie, awape miaka mingi, waendelee kutuongoza mabondia, waendelee kutupa kazi, wasikate tamaa na sisi. Kwenye makosa tulipokosea tunaomba tusamee, lakini sisi tuko pamoja nao mpaka mwisho wa dunia.
Sawa bwana, naweza kwenda kuona mifugo yako? Kidogo tu kaka, sina tizama tizama. Nimekwambia mimi napenda ufugaji.
Sawa, haina shaka, unaweza kaangalia.
Tukaenda.
Ah, nyuma sema wapo sasa hivi.
Ah, hapa hivi.
Hapo hapo bandani kidogo.
Sawa bwana, tuangalie pia kidogo bwana. Unajua nilikwambia kwamba ndugu yangu Ibrah anafuga, ana kuku wake hapa nini sasa na wangekuwa wakubwa hapa kaka.
Ah, ningekupa
Hapa leo ningechukua sema bado wadogo. Asije akatoka. Bana, muona ndugu yetu bwana, hawa ndo wanampa nguvu hawa. Wakikua hawa Ibrah Class ndio ambao wanatumia sana kwenye kuhakikisha akitoka mazoezini na manager trainer wako aitwa Semunyo.
Semunyo?
Nani anaitwa hivi? Kocha uliniambia.
Kinyogoli.
Kinyogoli, yes. Ah, anaitwa Kinyogoli ndio ambaye anatumia kufanya hivyo bwana mifugo yake. Wengine wako nyuma huko sema sasa tunashindwa kupita kwenda huko, tunaelewa kwenye sababu ziko nje ya kasi bwana, na bonge la ndinga limepaki. Hii gari gani hii?
Hii ni Sandwalls.
Naitwaje?
Nissan Dualis.
Ah, Nissan Dualis. Kwa wale bwana wataalamu wa mandinga nadhani wameelewa. Hii ndio chuma ya mwenzetu. Kwa hiyo Ibra Class bana sio kinyonge, msije mkadhani anazungumza tu, anachokionyesha ulingoni na hata kwenye maisha yake bwana amejiwekeza kwa staili hiyo. Bwana, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Tulikuwa tunakupa exclusive interview na ndugu yangu Ibrahim Class Mawe kutoka huku maeneo ya mitaji unakopatikana bwana, au wachawi ni wengi. Yes, anapatikana bwana Kimara Temboni, wala haogopi chochote. Ukija uje ukiwa umeaga bwana.
Lakini mwaka huu nitahamia Mbezi Beach. Nitakuja nyumbani kwangu, nitakuja Mbezi Beach nyumbani kwangu.
Unahamia Mbezi Beach kaka?
Uhakika, ya uhakika.
Bwana fresh sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
Fresh.
Poa poa.